Sawa, tukija hapo hapo kwa Yanga, Mohamed Doumbia wanamuita AI ya mpira. Bani kama amekwanza kwako wewe ni mmoja wa wachezaji ambao umewapokea kwa matarajio makubwa, lakini pia unatamani apewe muda aonyeshe kile ambacho yuko nacho.
Kwa Doumbia. Doumbia ni mchezaji mzuri sana. Na anayemchelewesha mpaka sasa hivi ni mpira wa Folz tu, ndo mpira ambao haujaeleweka. Mpira wa Folz bado haujaeleweka, lakini yule Doumbia unamchukua unamweka kwenye mpira wa Gamondi ule wa msimu juzi. Bonge la mchezaji. Yani, kwanza vision aliyokuwa nayo. Ukitaka kuamini kwamba huyu ni game changer, mtazame kwenye mechi ya dabi. First half Yanga walikuwa dili dali, dili dali, dili dali. Yani huoni creativity, huoni mtu ambaye anaweza akafungua defense ya Simba. Afu second half wakamwambia Mwamba nyanyuka, ingia uwanjani. Mzize akaanza kupata service, sijui Dube, sijui nani. Yani milango ikaanza kufunguliwa. Ni kwa sababu ana scan nafasi, akisha scan nafasi kabla mpira haujafika, anajua unaenda wapi. Yani anapo scan anajua hii pasi inakuja, napokea kwenye half turn, mpira unataka kwenda sehemu nyingine. Vision aliyokuwa nayo. Yani Doumbia anamuona Aziz Ki, yani namuona kabisa yuko pale, Aziz yuko pale.
Fulani.
Yani vision ni kubwa sana kweli kweli. Kwa hiyo sema kinacho mpaka sasa hivi yani Folz bado hajaitengeneza Yanga kuwa timu. Yani unajua Yanga sasa hivi inashinda kwa juhudi za mchezaji binafsi, sio kitimu. Kwa hiyo hata mchezaji awe mzuri vipi, kama timu haichezi kama timu, ni changamoto kumuona na kwa hiyo Doumbia ni mchezaji mzuri sana. Kila timu Tanzania inatamani kuwa na Doumbia.
Ni kitu gani anakikosa au kinakosekana kwa Young Africans, au Folz anatakiwa aongeze kitu gani? Watu waone ile Yanga ambayo waliiona msimu uliopita, msimu wa Ramovic, Gamondi na Abi.
Kwanza identity yake haijulikani mpaka sasa hivi. Mi nitakwambia Yanga ya Folz sijui inacheza mpira wa aina gani. Sijui ni heavy metal football, sijui ni pure counter attacking football, sijui ni hit or lose, sijui ni gegen pressing, I don't know. Sijui identity ya Folz ni ipi mpaka sasa hivi. So ametoka Ramovic hapa, of course ilikuwa ni heavy metal football. Kwenye transition tunaiba mpira, tukiiba mpira tunakimbia mipira yapita wide. Sihitaji back pass, ni kukimbia, tunapiga cross za kurudi nyuma kidogo, namba 10 wawili wamefanya movement, bang, tumefunga magoli. Alikuwepo Gamondi, of course, possession based football. Ni kumtongoza mpinzani kabla ya kumla. Yani of course tulikuwa tunasema ile Yanga ya Gamondi ilikuwa inafanya mapenzi na mpira wa miguu. You see, yani pasi ni nyingi sana, afu watu wanakufungua easily. Kwa hiyo ni huyo Gamondi ambaye alikuwa yuko pale.
Kuna muda utafungwa
Yani lazima, kwa sababu watakupiga pasi mpaka utachoka. Identity iko pale, utambulisho uko pale. Lakini kwa Folz mpaka sasa hivi utambulisho haujulikani.
mchezo.
Sasa ni ngumu pia kumuona Doumbia na shine, ni ngumu sana kumuona Pacome ana shine sana. Ni ngumu hata kumuona hata Dube ana shine, kwa sababu bado hata ikuwa watu watakuwa wanaanza kumkataa, lakini ana hiyo system bora. Yeah.
Sawa, wanaelekea kwenye mchezo dhidi ya Silver Stars kule nchini Malawi, ligi ya mabingwa barani Afrika. Unaona kocha akienda kufanya kile ambacho alikifanya dhidi ya Wiliete ya Angola, lakini pia Young Africans wanahitaji hatua ya makundi zaidi kuliko kitu chochote.
Kama upande wa Simba ulivyo kwamba advantage waliokuwa nao Silver Strikers wanaweza kuwa wanaijua vizuri Yanga kuliko ambavyo Yanga wanaijua Silver Strikers. Lakini ukija kwenye ukubwa wa klabu, uwekezaji wa klabu, quality ya wachezaji, Yanga ni much better kuliko Silver Strikers. Inawezekana hata mara 5. Umeona? Lakini in football chochote kinaweza kikatokea, kwa sababu anayekujua hujui atakuja kukuataki vipi. Lakini wewe kama umjui mtu unahitaji kupata dakika 15 au 20 za kwanza kumjua. Sasa hujui kwenye hizo dakika 25 yeye kaja vipi. Ndo mara nyingi sana huwa tunaweka element of supplies. Lakini tukija kwenye quality, Yanga ni much better kuliko Silver Strikers. Na binafsi mimi Simba na Yanga ninaona wakiwa wanavuka kwenda hatua ya makundi.
Hapo kwa kocha ulivyomzungumzia, pengine huenda ndio mpaka sasa hivi pia Young Africans hata ukimkuta shabiki kumwambia taja first 11 ambao pengine hii ni uhakika hao wanaanza
Ya, Of course mwalimu bado anafanya rotation kubwa, na kwa bahati mbaya kuna wachezaji wao vipenzi mashabiki hawawaoni, mfano kama Moussa Balla Conte is a top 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 number 6. Yaani mimi mtu anayekuja kuniambia Balla Conte amefail, hapana, mchezaji mzuri bwana.
Si
Mimi nakwambia ukweli, Moussa Balla Conte mchezaji mzuri, mchezaji mzuri, kuwa ni mchezaji mzuri. Wewe umetazama mechi za Chad? Unamuona, unaona anachofanya Ecua?
kwa jana pia, yes.
He's doing brilliant. Yaani anafanya vizuri.
Kwa kinachowachelewesha Young Africans pengine ni mwalimu.
Yaani Romain Folz ndo anawachelewesha mpaka sasa hivi. Yaani mpaka sasa hivi bado anachelewesha. Wamempa muda, anatakiwa kutuonesha kwa nini yeye ameendelea kubaki. Yaani anatakiwa kubadilisha vitu haraka sana.
Huyu amepewa muda.
Mimi sijasema afukuzwe, lakini anatakiwa kubadilisha vitu kwa sababu Yanga ni timu ambayo inatakiwa kushinda kwa ushawishi. Sio kushinda tu, kwa ushawishi, kwa mpira mkubwa, system inayoeleweka. Yeah.
Ilipotoka na ilipo inashuka.
Yanga wana wachezaji wazuri, wana timu nzuri.
No, yani kiuchezaji. Misimu mitatu nyuma tunayozungumzia Gamondi, Nabi na hapa watu hawaoni ile ladha.
Of course inashushwa na Folz, lakini in terms of quality wachezaji wako vizuri. Yanga wana kikosi kizuri sana. Wana kikosi kizuri, wamesajili vizuri, wana wachezaji wengi wazuri, nyota. Wana depth, wanaweza kupanga vikosi viwili vikacheza ndani ya siku moja na vikashinda. Lakini nani anavipanga sasa? Ni mwamba anaitwa Romain Folz. Hatari huyo.
Hansi bana, sikukosea nini yule bwana.
Hajanikosea, bado hajaonesha.
Ila hajaonyesha. Uzuri unakataga mapema.
Bado hajaonyesha. Mi sio mnafiki. Yaani wao paka mafuta sijui nini.
Haipo hiyo.
Hapana.
Pewe pewe.
Aonyeshe. Ye yuko Yanga, hayuko hata Mtibwa anataka mtu aonyeshe. Sembuse Yanga. Hata timu yangu ya Kagera Sugar mwalimu anataka kuonyesha. Sembuse Yanga.
Hata Man U.
Hata Mani
Man U atakiwa waonyeshe.
ile timu ishagajifia. Maniu.
Ngana tamaa mapema.
Hapana, Manchester unajua yani ni timu ambayo inafanya vibaya lakini hujui tatizo ni nini.
Na kila siku enda mazoezi.
Yaani kila kinachofanyika msimu ukianza hola. Sasa kwa nini usikate tamaa? Mimi sasa hivi naipenda Sunderland tu.
Ni hapa bana, muende mkampokee kocha na hali hapo.
Kocha yupi?
Si mtu kama wa Madagascar.
Madagascar.
Ali alisema nawakaribisha airport.
Alikuwa anamwambia akina nani?
Wachambuzi Hansi.
Mimi nilitajwa jina.
Tulie katetesi lakini.
Lakini sasa tumekubaliana mimi na wewe, mbona tena?
Tumwache kocha aendelee majukumu yake.
Kwa heri bwana.
Baadaye.
Haya.